Tunakosa maji ipasavyo kama binadamu ambao wanahitaji maji, tunakosa maji yanatoka kwa sababu tumeepuka sheria za hao watu wazawa ambao wametuwekea. Ilikuwa tunapata maji hapa hata kama mwezi kwa siku, lakini ilikuwa tunarizika nayo. Wameamua tuondoshe mfereji hapa tuupeleke juu ambako hayafiki maji, kisa wanapata tope wanapopita na viatu vyao vizuri na gari zao. Kwa hiyo tukarizika, lakini hatupati maji. Kwa hiyo ndo sababu leo tumezikua mfereji na tumepata maji hayo. Mwanzo ilikuwa ndo tunapotumia maji hapa, ndio maana wakatuambia tupeleke juu, wakati juu tuna mifereji ya tangu zamani hayafiki maji, tumeachana nayo, tushapata maji hapa, wanaona tunafaidika, tuondoshe mfereji. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kurudi. Zote ni zana ambazo tumesababisha kuzikulia huu mfereji hapa. Zawa tunavyotaka watuone jicho la huruma, watuone kama wanajamii, watuone kama binadamu, kwa sababu na sie kama binadamu wanahitaji maji, na sie miongoni mwa binadamu tunahitaji maji masaa 24. Tunataka, nisikilize, tunataka maji kama ambavyo kampeni zina umuhimu, masaa 24 unagongewa, unapigwa kampeni, na maji tunataka tupigiwe kampeni kama hivyo, kwa sababu kampeni ilikuwa hatuna raha ya kula wala kulala kwa kampeni, na maji tunataka hivyo hivyo. Tuulizwe, lini hamjapata maji? Siku ngapi hayajafika? Kuna shida gani? Tupitiwe, tuulizwe, sio kampeni tu kila siku vigari vinapita hodi hodi, tunapigiwa kampeni. Maji iwe vipi mpaka tukose maji? Iwe mwanzo. Leo tushapeleka tangazo letu, tamko letu, kilio chetu, tushachoka, tushachoka. Kabla ya kampeni tunapewa mpira pale, ngoja, tunapewa mpira, tunapewa maji. Kwa nini ishamaliza tusipewe? Tunataka maji.
Kila siku tunanunua maji, tumechoka kununua maji kila siku. Jamani, watuonee huruma. Maisha yenyewe.